Talking story now ni kuhusiana na kuachiwa kwa wimbo mpya wa DiamondPlatnumz, na ukizingatia ni kwamba DiamondPlatnumz alikuwa amesubiriwa kwa hamu sana. Watu wengi walikuwa wamesubiri kuona ngoma mpya ya DiamondPlatnumz akiachia, na mashabiki wengi walikuwa wanayo kiu sana sana sana. Kwa hiyo this time ni kwamba DiamondPlatnumz ameachia ngoma yake mpya ambayo imeenda kwa jina la The One, ambayo iliwahi kufanywa huku nyuma akiwa ameshirikisha Mnamibia mmoja ambaye anaenda kwa jina la King TD. Na King TD ameonekana kama ametolewa ndani ya wimbo huo, verse zake ambazo zilikuwa zimeandikwa na ameziimba ndani ya wimbo huo zimetolewa, kitu ambacho mashabiki wengi wameweza kureact tofauti na kumshambulia DiamondPlatnumz katika maeneo tofauti ambapo anapatikana. Yani inamaanisha mitandao yote ya kijamii wa Namibia wamechachamaa na kumpandishia morani DiamondPlatnumz baada ya kuona kwamba amemtoa msanii wao ambaye walikuwa wanategemea pengine ataweza kusikika, ila sio wa Namibia peke yao, yani hata Watanzania wameweza kumind kuhusiana na kitu hichi hapo cha DiamondPlatnumz kumtoa msanii huyo, kwa sababu wimbo ule wa mwanzo wamesema kwamba ni mzuri zaidi ya huu hapa. Si maneno yangu, ni ya kwao. Wamesema kwamba wimbo huo ni mzuri zaidi ya huu aliweza kuachia. Kwa hiyo version ile ya kwanza na hii hapa kuna competition fulani ambayo imeingia hapo. We mwenyewe na imani kuna wimbo unaouona kwamba ni bora kati ya ule ambao aliweza kutoa mwanzoni akiwa amemshirikisha King TD na huu hapa ambao ameutoa hii leo, ni upi ambao ni mkali? Dondosha komenti yako na imani unayo maoni zaidi. Hicho ni kitu ambacho kimeweza kutrendi sana kwenye mitandao mingi ya kijamii, lakini tukiachana na hayo, kiujumla wimbo umeweza kupokelewa kwa makofi na vigelegele kuhusiana na kwamba mashabiki walikuwa wamemiss kutoka kwa DiamondPlatnumz kuona pengine anaachia ngoma yake ambayo imesimama yeye mwenyewe peke yake. Kwa hili ni jambo ambalo pengine watu wengi wameweza kulitafsiri kwamba DiamondPlatnumz zile kelele ambazo alikuwa anapigiwa kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anaelezwa na mashabiki zake kwamba haachie wimbo wake yeye mwenyewe peke yake, imedhaniwa kwamba ndio sababu iliyopelekea yeye kumtoa King TD ndani ya wimbo huo ili awe mwenyewe peke yake, jambo ambalo limetafsiriwa kama ubinafsi kwa DiamondPlatnumz kumtoa Mnamibia na kukaa yeye kama yeye. Hili jambo sio kwamba tumewahi kuliona kwa DiamondPlatnumz peke yake, ila hili jambo lilisababisha pia hata DiamondPlatnumz na Alikiba iwe uhasama mkubwa mpaka hivi sasa watu hao hawaelewani. Ni kitu ambacho kilisababishwa na kutoana kwenye ngoma ambazo wamezifanya pamoja. Ukizingatia ni kwamba jambo hilo lilitokea katika nyimbo ambazo ziliweza kufanyika katika kipindi kimoja. Alikiba alikuwa anategemea kutoa wimbo wake ule wa Single Boy Single Girl ambao aliweza kumshirikisha Lady JD, na aliyekuwa anahusika ndani ya wimbo ule alikuwa ni DiamondPlatnumz, lakini Alikiba akaona kwamba haifai, akamtoa DiamondPlatnumz na kumweka Lady JD. Kwa hiyo hilo jambo linasemekana kumkasirisha DiamondPlatnumz, na yeye akaamua kumtoa Alikiba katika wimbo wa Lala Salama na akaamua kuweza kuweka mashairi yake yeye mwenyewe na kuumiza yeye mwenyewe kama yeye. Na wimbo kweli ulikaa fresh, wimbo wa Lala Salama ulipendwa na watu wengi. Lakini pia na wimbo wa Single Boy Single Girl ambao ulikuwa ni wa Alikiba ulipendwa na watu wengi. Kwa hiyo ilikuwa ni stahiki na jambo ambalo lilifanywa na wasanii hao wawili halikuharibu ngoma, wimbo ulikaa vizuri, tofauti na watu wengine wanavyokuwa wanafanya kuwatoa wasanii katika wimbo fulani na mwisho wa siku unakuta wimbo unaharibika. Ila kwa wimbo huu hapa wa DiamondPlatnumz wa The One, imetafsiriwa kwamba yeye baada ya kumtoa King TD ameharibu wimbo huo na umekuwa mbaya. Kwa hiyo si maneno yangu, ila kwa mistari ambayo nimeisikiliza ndani ya wimbo huo, hasa katika verse ile ambayo alikuwa amesimama King TD, nimeona kama vile DiamondPlatnumz kafanya vizuri. Siruhusiwi kuplay wimbo huo kwenye YouTube channel yangu ama kwenye video hii hapa ambayo nimekufikishia, lakini ingekuwa ni vyema zaidi nikaplay kipande hichi hapo na wewe mwenyewe ukasikiliza, basi ingekuwa ni poa zaidi. Ila kama hujaweza kusikiliza wimbo huo, unaweza kuingia kwenye akaunti ya YouTube ya DiamondPlatnumz na ukaweza kusikiliza kipande cha mwisho cha verse ambayo ameweza kuifanya yeye, ambaye alikuwa amesimama pale King TD na akaamua kuitoa kuweka verse yake. Uweze kusikiliza kwa makini, alafu urudi tena kwenye comment section uweze kufunguka. Je, ni kweli DiamondPlatnumz kipande hichi hapa alichokiweka pale kimeharibu wimbo ama kimeupendezesha? Na je, yale maneno ambayo aliweza kuyaweka King TD katika kipande hicho hapo cha mwisho yalipendezesha wimbo ama yaliharibu? Chukua time alafu uweze kufunguka zaidi, au sio? Endelea kuibamba Dbash TV na usibanduke, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao nakuletea update zote zaidi na zaidi. Usiondoke popote pale. Cha kufanya, dondosha komenti yako, lakini usisahau kubofya button nyekundu ya subscribe, kisha bofya alama kengele ili uweze kuwa mmoja kati ya wale ambao wanapata update zote kutoka sehemu yoyote ile. DiamondPlatnumz is back again. Chivira man.